Mungu wakamtoa pembeni. Sasa nyie wakanda mnataka kuonyesha tena kiwanja kinachoonyesha mara tatu tena kinjo kwenye dampo. Sasa sisi tunaenda kukupeni kiwanja kanda chenye square meter 3336 ambacho kiko Iduda, naona property ninayo mimi, anayo katibu wangu Mwetu. Control number ya kiwanja hicho tunakupeni Msigwa, naenda kuwa kiongozi. Acha kiwanja ambako kiko karibu na dampo la taka, tunataka kuumwa vifua vikuu. Tunataka kiwanja ambacho kilipimwa purposely kwa sababu ya taasisi. Kimepimwa kiwanja kikubwa, walikiharibu kwa ujanja ujanja kutafuta mileage ya kisiasa, wakati kiwanja kile kingeacha legacy. Mimi natoka kwenye madaraka, kazi yangu kubwa ni kuwatafutia Chadema kiwanja. Sasa kwa kuwa sikuwa na mtu wa kumkabidhi na mweka hazina wa kiwanja hicho na kwenye kamati ya ujenzi na manunuzi yuko hapa wakili msomi wa kilimo, na kwenye akaunti zipo 2,600,000. Tutakuwa peni ninyi watu wa kanda. Hiki ni kishindo cha Wakoma. Mwazina utakuwa hapa utolee ufafanuzi namna gani, maana hawakututumia vizuri. Tunataka kiongozi unayekusanya vipaji vya wanasiasa. Wewe kama ni kocha ni Guardiola wa Manchester City, huogopi wachezaji wazuri, ndio maana unazunguka. Hata sisi tuko hapa kwenye malango yako, lakini leo naongea naye ndio mzee wa mji, na ndio maana nikasema maandamano sio lazima uandike kibali, mimi mwenyewe ni kibali, kwa sababu ningeanza kuomba kwa makatibu hao wangewekea mikwazo, lakini mimi nikitamka kwa OCD nafunga simu na lala, sitaki nipewe majibu ndio hapana, natoa taarifa, ndio taratibu. Kwa hiyo hiki ni kishindo cha Wakoma. Mmekoka moto, hamna shughuli nao. Mmepiga miruzi jeshini, hakikisha mna mbio. Wengine kwenye hamasa ndiko tulikojaliwa, na mimi nikuhakikishie tutapiga vishindo vya Wakoma kila majimbo 31 ndani ya kanda hii. Tunaenda kuokota wenye viti wa vijiji kwenye next election kama senene. Siwezi mimi nikawa konokono nisikumbuke kwa jinsi ambavyo ulinialika Iringa, mkutano mkubwa wa Nduli. Wakati ule umekuwa waziri kivuli wa mali asili na utalii, ukipokea ndege za Kimarekani za doria. Nikafanya mkutano mkubwa Iringa, ukanipa kibali ambacho nimezunguka Tanzania nzima. Kwenye karablasha yangu na kwenye WhatsApp yangu na kwenye email yangu zilijaa tiketi za ndege back to back, utafikiri naenda kwenye mizunguko za Uyole kutoka Matoro. Kwa hiyo kupitia ule mwito wa kuniita Iringa ukafungua mimi dunia ya siasa. Kwa maana hiyo ni lazima nikukumbuke, na hata ukifanya makosa kidogo kwenye uongozi wako, ukilala unajisahihisha, Baba Jimmy, unasema excuse me, tunashikana mkono tuna
Asante kwa kuifuatilia Baharia TV. Usisahau kulike, kusubscribe, kucomment na kushare.